Kwanza kabisa ni mgawanyo wa mapato. Kwa kuzingatia umuhimu wa ushindani na thamani ya soka, tumekubaliana kwamba asilimia 67 ya fedha hii ambayo tumeitangaza leo itakuwa malipo ya kila msimu katika mkataba huu kwa vilabu moja kwa moja kwa timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu. Kwa hiyo asilimia 67 ya kiwango hiki cha pesa ambacho tumekieleza kitapewa vilabu ambavyo vinashiriki katika ligi kuu. Kwa mfano, katika msimu wa mwaka 2021-2022 Azam Media Limited itatoa shilingi bilioni 12 huku kilabu zikipata shilingi bilioni 8. Na sehemu ya fedha zitakazosalia zitasaidia maendeleo ya soka, TFF na bodi ya ligi kuu, yani TPLB. Fedha hizo zitakuwa zikiongezeka msimu hadi msimu. Katika msimu wa mwaka 2022-2023 fedha zitakazotolewa ni shilingi bilioni 13.2 huku timu zikipata shilingi bilioni 8.8. Kwa hiyo mtaona kwamba kwa kweli mipango ipo ili kuhakikisha kwamba kwanza vilabu vipo katika hali nzuri na vile vile ushindani unazidi kuimarika jinsi msimu hadi msimu. Kwa hiyo katika kipindi chote cha miaka 10 tutahakikisha kwamba kunakuwa na hatua zinazoonekana za maendeleo dhahiri za kuhakikisha kwamba ligi inaimarika, mashindano yanaendelea na vilabu vinakuwa bora zaidi. Fedha zitaendelea kuongezeka kwa kila msimu na msimu, na mwisho wa mkataba mwaka 2030 2031 Azam Media Limited itatoa shilingi bilioni 28 na wakati huo timu zote kwa ujumla zitapata takriban shilingi bilioni 19. Bilioni 19. Halafu vile vile tutakuwa na kile ambacho tunakiita bonus kwa klabu za ligi kuu. Ili kuifanya ligi iwe ya ushindani mkubwa, Azam Media Limited imeweka bonus kwa kila nafasi ya msimamo wa ligi kila timu inavyokuwa inapata. Mathalan, kwa msimu mitatu ijayo, yani 2021 2022 mpaka 2023 2024, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara atapata shilingi milioni 500 kwa msimu. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 250. Mshindi wa tatu atapokea shilingi milioni 225 na mshindi wa nne atapokea shilingi milioni 200. Ni dhahiri kwamba ile ari ya kuona kwamba huchezi tu kwa sababu unacheza, unaumia, unaingia katika hali hii, inakuwa ni kupoteza muda, lakini unahakikisha kwamba unapigana kwa sababu hatimaye kuna zawadi kubwa ambayo unategemea kwamba utaweza kuvuna endapo utafanikiwa vizuri. Fedha hizi zote zitakuwa zikiongezeka kila msimu, na ndio maana msimu wa 2028 29 mpaka 2030 31 bingwa atakuwa akipata shilingi milioni 700 kwa msimu. Mshindi wa pili shilingi milioni 325 na mshindi wa tatu milioni 275 na mshindi wa nne shilingi milioni 250. Tunaamini kuwa vilabu hivi vinne ndizo zitakuwa zinashiriki katika michuano ya kimataifa kutokana na nafasi zitakazotolewa na CAF. Kwa hiyo zinahitaji maandalizi mazuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, kuweka kambi nzuri, kusafiri na mambo mengine yatakayoruhusu maandalizi ya soka nchini. Kama tulivyosema, sasa mategemeo yetu ni kwamba baada ya kuanzia msimu mwaka huu tutakuwa tuna timu nne zinashiriki katika ligi ya Afrika. Hivyo ndio matarajio yetu, na ndio maana unaona kwamba hata katika mgao wetu wa zawadi hizi za fedha ambazo tulikuwa tunatoa kwa sababu umeshinda, utakuwa unapata ili kuweza kuimarisha na kuweza kuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kufanya vizuri katika mashindano hayo ya Continental Football. Bonus hiyo haitaishia tu kwa timu hizo nne anyway. Kila nafasi kutakuwa na bonus yake Kuanzia msimu wa mwaka 2021 22 mpaka mwaka huu wa mwisho miaka 2023 24 na hadi mwisho katika kipindi chote cha miaka hii 10. Maana yetu hapa ni kwamba katika timu zote hizi za ligi tutahakikisha kwamba angalau kila timu inapomalizika msimu anapata chochote kulingana na nafasi ambayo atakuwa anapata. Kwa mfano, nafasi ya sita katika msimu hii ya mwanzo ataweza kupata shilingi milioni 65. Mshindi wa sita. Mshindi wa tano, mshindi wa tano, mshindi wa tano. Mshindi wa sita anapata shilingi milioni 60. Mshindi wa saba atajinyakulia shilingi milioni 55. Mshindi wa nane atapata milioni 50. Mshindi wa tisa anapata milioni 55. Mshindi wa tisa anapata milioni 45. Mshindi wa 10 shilingi milioni 40. Anayeshika nafasi ya 11 milioni 35. Nafasi ya 12 milioni 30. Nafasi ya 13 milioni 25. Halafu kuna yule ambaye anacheza playoff katika ile hali ya kutaka kwamba ndio hivyo anapigana ama atabaki au atadondoka, na yeye pia ataweza kupata bonus ya shilingi milioni 20.
Ligi Kuu inategemea udhamini ambao umetafutwa na TFF au bodi ya ligi. Tutafanya utaratibu wa kuweza kuzisaidia vilabu vile vitakavyotaka kuweza kuwasaidia kupata wadhamini, lakini msaada wetu ni kuhakikisha kwamba wao wanakuwa na secretariat ambayo ina utaratibu mzuri, hata hela za wadhamini wale wengine zitakapokuja ambazo zitafanyia mambo mengine. Kwa maana hiyo, naelekeza bodi ya ligi kuandaa mafunzo kwa wahasibu wa vilabu vyote, kwani malipo ya fedha ya udhamini kuanzia msimu ujao yatafanyika kwa njia ya mtandao, online payment. Hili si jambo la utani. Kwa wale watakaoshindwa, maana yake watakuwa wamejiondoa wenyewe kwenye safari yetu ambayo tunaianza, safari ya mafanikio. Pia TFF tumeanza kutumia kitengo chetu cha masoko kama nilivyozungumza, kitavisaidia vilabu kuweza kutafuta wadhamini. Moja ya eneo tunalotilia mkazo ni klabu kwanza kuwa na hesabu za fedha zilizokaguliwa, kwani hiyo ni moja ya njia ya kuifanya klabu kuaminika. Lakini pia kama nilivyozungumza, ni sharti la club licensing kwamba kila kabla ya kupata license kwa msimu unaokuja kuwasilisha mahesabu ambayo yamekaguliwa. Nimalize kusema kuwa TFF itaenda kushirikiana na wadau wake wote ikiwemo serikali. Kama mlivyosikia, serikali yetu nayo imeahidi na imezungumza kwa kupitia Mheshimiwa Rais wakati analihutubia Bunge kwamba wataanza kuzisaidia gharama za timu za taifa, lakini pia wadhamini wakiwemo Azam na taasisi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania.